Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi Miriam Mlaponi nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais azitaka mamlaka, taasisi na wizara za kisekta kuimarisha ulinzi wa mifumo ya TEHAMA dhidi ya uhalifu wa mtandao. Taasisi na asasi za kiraia zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi zatakiwa kuzingatia sheria. Na katika habari za kimataifa, wanajeshi watano wa Sudan Kusini wauawa na jeshi la Uganda. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie huko Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezitaka mamlaka, taasisi na wizara za kisekta kuhakikisha wanaimarisha ulinzi wa mifumo ya TEHAMA dhidi ya uhalifu wa mtandao, huku akiitaka Benki Kuu ya Tanzania kukabiliana na changamoto za kampuni za mikopo mtandaoni. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Dr. Mpango amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mfumo mkuu jumuishi wa kibenki ICBS ulio chini ya Benki Kuu ya Tanzania, ambapo pia amesisitiza Benki Kuu na TCRA sanjari na serikali mtandao IGA kutumika katika kuhakikisha wanalinda mifumo ya TEHAMA nchini dhidi ya wahalifu wa mtandaoni kwa kuimarisha mifumo hiyo.
Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na taasisi husika ikiwemo Mamlaka ya Usimamizi wa Mawasiliano Tanzania TCRA, Wakala wa Serikali Mtandao IGA na wizara zinazohusika. Hakikisheni kwamba mnausimamia vizuri mfumo wa ICBS na mifumo mingine yote ya malipo ili tuendelee kupata matokeo stahiki katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Aidha, ninasisitiza zaidi kuhusu kujikita kwenye matumizi sahihi ya mifumo ya kidijitali katika kufanya miamala na malipo mbalimbali ili kupunguza matumizi ya fedha taslimu. Matumizi ya mifumo ya kidijitali yana manufaa mengi kwenye uchumi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa taasisi na hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawataka Benki Kuu kuongeza kasi ya taifa letu kuhamia kwenye malipo na uchumi wa kidijitali na kupunguza matumizi ya fedha taslimu.
Aidha, Dr. Mpango ameitaka Benki Kuu ya Tanzania kuongeza nguvu na kuchukua hatua dhidi ya kampuni za mikopo mtandaoni ambazo zimedaiwa kutumia vibaya taarifa binafsi za wateja pamoja na kutoza riba kubwa kinyume na taratibu na sheria za nchi.
Kupitia mitandao ya simu, wapo wengine wanajiita yako mkopo, wengine wanajiita pesa yako, wengine wanajiita popo pesa mkopo na kadhalika. Sasa hawa licha ya kutotambuliwa kisheria, wanaendesha shughuli hizo bila kufuata taratibu za ukopeshaji. Wakopeshaji hao wanatoza riba kubwa, wanaingilia faragha za watu na hata kusambaza taarifa za wakopaji wao bila ridhaa yao. Sasa kupitia hadhara hii, kwanza ninavionya vikundi hivyo viache mara moja shughuli hizo kwa kuwa ni kinyume cha sheria. Lakini pia ninapenda kuiagiza Benki Kuu ya Tanzania kutupia jicho suala hili na kuchukua hatua ili kuhakikishia wananchi wetu ambao wengi ni wakopeshaji, ni wakopaji wadogo, tuhakikishe hawaendelei tena kutapeliwa. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania iendelee kutoa elimu kwa umma juu ya athari za kurubuniwa na matapeli hao kwenye mitandao, lakini pia kuueleza umma juu ya fursa sahihi za kupata mikopo nafuu katika mabenki yetu.
Kwa upande wao, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Saada Mkuya, pamoja na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa, wamesema uzinduzi wa mfumo huo unaofahamika kama ICBS umeleta mafanikio katika kipindi kifupi cha majaribio, ambapo umewezesha pia kuunganisha mifumo ya benki zote hapa nchini.
Serikali, kwa upande wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni mmoja wa wanufaika wa ICBS, na kwa hakika tumeona kwa kipindi hiki tu cha majaribio ufanisi wa shughuli za benki kuongezeka baada ya tu ya kuundwa mfumo huu na kuanza kutumika katika kipindi cha majaribio. Hongereni sana sana sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuipongeza sana Benki Kuu ya Tanzania. Hakuna kipindi ambacho Benki Kuu ya Tanzania imekuwa karibu zaidi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama katika kipindi hiki. Hongera sana.
Nitumie fursa hii kuipongeza Benki Kuu kwa kuwa katika mifumo hiyo 898 ipo kwenye sekta 14 na kwenye sekta ya fedha anayeongoza njia ni Benki Kuu ya Tanzania. Hongereni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sisi tuliosoma masuala haya ya mifumo, neno kusomana sio neno tamu sana kwenye masikio yetu. Wanaposema Integrated Core Banking System, nadhani mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini Kiswahili sanifu kitakuwa mfumo someka, kwa sababu ingekuwa ni mifumo kusomana, ingekuwa ni Core Banking System Integration. Kufanya integration ni kuchukua mifumo mingi na kuitengenezea utaratibu wa kusomana, lakini jambo alilofanya Benki Kuu ni jambo kubwa sana, kutengeneza an integrated core banking system ili sekta yote ya fedha iweze kuwa mahali pamoja, na wapongeza sana.
Awali akielezea mfumo huo na masuala mbalimbali yanayohusu mwenendo wa uchumi wa Tanzania, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Dr. Emmanuel Tutuba amesema mfumo huo umewezesha Tanzania kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuunda mfumo wake chini ya Benki Kuu ambao unawezesha benki zote kusomana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini hii ni historia ya kipekee, kwani kwa kawaida mifumo mikuu ya kibenki ya aina hii imekuwa ikitengenezwa na makampuni makubwa ya TEHAMA kutoka huko duniani, lakini Benki Kuu yetu ya Tanzania imeweza kutimiza ndoto hii na kufikia mafanikio haya kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu wa ICBS umetusaidia katika kukabiliana na changamoto nyingi zilizokuwa zikitukabili hapo awali na umeleta maboresho makubwa kwenye maeneo mengi ikiwemo utoaji wa taarifa sahihi za serikali na zimekuwa zikitoka kwa wakati, utoaji wa taarifa za miamala, ufungaji wa hesabu kwenye akaunti za wateja umefanyika kwa wakati, upatikanaji wa taarifa kwa wafadhili na hata kufanya kwa wale custodian, hata uhawilishaji wa fedha na ukokotoaji wa riba za kibenki, usimamizi wa ukwasi kwa maana ya liquidity kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo zimeboresha huduma za kidijitali hapa Benki Kuu.
Sanjari na uzinduzi wa mfumo mkuu jumuishi wa benki, makamu wa rais pia amezindua maktaba na makumbusho ya kidijitali zilizopo katika Benki Kuu ya Tanzania.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Grenada Dickson Thomas Mitchell na kumhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara kwa manufaa ya pande zote mbili. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Mrisho Mapeo.
Amesema kuwa Tanzania itaendelea kutumia jukwaa la nne la kibiashara na uwekezaji kati ya Afrika na Caribbean ACTIF 2025 kama daraja la kukuza ushirikiano kati ya maeneo ya kipaumbele.
Yakiwemo kilimo, uvuvi, afya na elimu ili kuwanufaisha wananchi wa pande zote mbili. Katika mazungumzo yaliyofanyika ofisini kwa mwenyekiti wake jijini St. George's, Grenada, Waziri Mkuu Majaliwa amesisitiza kuwa Tanzania iko tayari kushirikiana na Grenada na kubadilishana uzoefu katika teknolojia na maarifa ya kitaalamu, hususan katika sekta za uzalishaji wa huduma ili kuimarisha uchumi wa viwanda na kuongeza ajira kwa vijana. Kwa upande wake, Michel amesema kuwa malengo ya nchi hiyo kupitia jukwaa la ACTIF ni kuhakikisha kuwa nchi za Caribbean na Afrika zikiwemo Tanzania na Grenada zinajenga misingi imara ya kiuchumi kwa kukuza biashara ya pande mbili katika maeneo mbalimbali. Viongozi hao wamekubaliana kuendelea kuhimiza majadiliano ya kiserikali kati ya nchi hizo mbili na kushirikiana kwa karibu kufanikisha mikakati ya pamoja ya maendeleo, huku wakisisitiza umuhimu wa mshikamano kati ya watu wa Afrika na Caribbean kama msingi wa ustawi wa kiuchumi na kijamii. Waziri Mkuu ameambatana na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Sharif Ali Sharifu, na Kaimu Balozi wa Tanzania nchini Cuba, Marekani ya Kati na nchi za Venezuela na Guyana, Wilbrod Kayombo.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imezitaka taasisi na asasi za kiraia zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume wakati wote wa utekelezaji wa zoezi hilo. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa INEC Jaji wa Rufani Jacob Mwambegele wakati wa mkutano wa tume na wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Akifungua mkutano huo, Jaji Mwambegele amesema kuwa katika kipindi cha uchaguzi tume itafanya kazi kwa karibu na taasisi na asasi za kiraia zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, huku akibainisha kwamba INEC itasimamia uchaguzi mkuu 2025 kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi.
Uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa na kupelekea kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu.
Aidha, ameeleza kwamba kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza Agosti 28 hadi Oktoba 28 kwa Tanzania bara na kuanza Agosti 28 hadi Oktoba 27 kwa upande wa Zanzibar. Aidha, jumla ya majimbo 272 yatatumika kwenye uchaguzi mkuu 2025, ambapo Tanzania bara yapo majimbo 222 na Tanzania Zanzibar majimbo 50, kukiwa na ongezeko la majimbo 8 yaliyoanzishwa Tanzania bara, na jumla ya kata 3960 zitafanya uchaguzi wa madiwani, kukiwa na ongezeko la kata 5 zilizoongezeka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya uzinduzi wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kilichojengwa eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam Agosti mosi mwaka huu, ikiwa ni katika mpango wa serikali ya Tanzania kuimarisha fursa za kibiashara na uwekezaji. Taarifa zaidi tuungane naye Mrisho Mapeyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amewataka wakazi wa jiji hilo na Watanzania kwa ujumla, hususani waliokwisha chukua maeneo ya kufanyia biashara na wale wenye nia ya kufanya biashara kwenye kituo hicho kujitokeza kwenye uzinduzi huo ili kujionea uwekezaji uliofanywa na serikali na kuona fursa za kibiashara zilizopo kwenye kituo hicho. Chalamila amesema kuwa serikali iliamua kukihamisha kituo cha mabasi ya mikoani na nje ya nchi kilichokuwa eneo la Ubungo na kukihamishia Mbezi, ambapo imetumia zaidi ya dola za Marekani milioni 100 kujenga kituo hicho cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki chenye zaidi ya maduka 2000. Hivyo kituo hicho kinazinduliwa rasmi Agosti mosi na Rais Dr. Samia ili lengo la ujenzi huo liweze kutimia.
Baada ya kituo hiki kuwa kimekamilika ujenzi wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa wana Dar es Salaam Kuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi zake kama kilivyotarajiwa au kama kilivyopangwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025. Mheshimiwa Rais atakapofika katika eneo hilo, tunategemea kuwepo na wafanyabiashara waliochukua maduka kwa sasa, wafanyabiashara wanaotegemea au wanaotarajiwa kuja kuwa wapangaji wapya, pamoja na watu wengine wengi ambao tunawaalika rasmi kushiriki katika hafla hii kubwa, katika uzinduzi wa kituo hiki kikubwa na muhimu kitakacholeta mapinduzi makubwa ya kibiashara ndani ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amewataka Watanzania kutumia fursa ya uwepo wa mashindano ya mpira wa miguu ya CHAN kufanya biashara, kwani mkoa huo kupitia ofisi ya biashara wameandaa maonesho ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa kwenye eneo la kuzunguka uwanja wa Benjamin Mkapa. Aidha, Chalamila amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki uzinduzi wa CHAN Agosti 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani mkoa umeandaa mabasi 100 kwa kila wilaya ili kuwezesha Watanzania kufika. Ifahamike kuwa uzinduzi wa kituo cha biashara Afrika Mashariki pamoja na uwepo wa mashindano ya CHAN na baadaye AFCON ni fursa muhimu za kibiashara kwa Watanzania.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Watendaji wa kata na maafisa tarafa katika mikoa ya Katavi, Rukwa na Kigoma wametakiwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu kwenye utendaji wao wa kazi, ikiwa ni pamoja na kuepuka rushwa katika kutatua kero mbalimbali za wananchi katika maeneo yao. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati akifunga mafunzo kwa watendaji hao, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema baada ya mafunzo hayo hawatarajii kuona kuna malalamiko mengi kwa wananchi wanaowahudumia.
Niwaombe sana kuepuka vitendo vyovyote vinavyohusiana na rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma, lakini rushwa katika utoaji wa huduma kwenye maeneo mbalimbali. Hatutarajii mtoke hapa baada ya mafunzo haya kwenye mikoa hii mitatu na bado tuendelee kuona malalamiko mengi yanatoka kwa wananchi, wakati tayari mmeshaelewa kupitia uzoefu, lakini kupitia mafunzo haya mmeshaeleweshwa ni namna gani muweze kusikiliza na kutatua malalamiko na kero mbalimbali zinazotokea kule kwa wananchi. Kipengele hiki mkakisimamie vizuri sana kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inatatuliwa kwenye ngazi zenu, na ile ambayo inahitaji kwenda kwenye mahakama za ardhi au mahakama mbalimbali au vyombo vingine vya juu, washaurini wananchi vizuri kabisa kwa upendo, wapeleke migogoro hiyo kwenye ngazi hizo za maamuzi.
Kwa upande wao wakufunzi wamesema moja ya jukumu walilowafundisha ni kutunza siri na nyaraka za serikali.
Na wakati mwingine watumishi wa umma wamekuwa na changamoto kubwa za kimaadili kuliko wale watu wa kawaida. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Utumishi wa Umma tukasema eneo hili tutalipa msisitizo wa kutosha. Tumelifundisha kwa mapana yake na tumewasisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Na pale watakapokiuka, tumewaelekeza kwamba zipo kanuni na taratibu ambazo zinafuata ambazo ni kali.
Kila mwaka tunawatuma walimu, kila idara wanatoka walimu wawili, wanaenda katika mamlaka ya serikali za mitaa, wanaenda kwenye halmashauri, wanakuwa pamoja kwenye halmashauri kwa mwezi mmoja, malengo yakiwa ni mawili tu. Moja ikiwa ni kwa ajili ya kuangalia gap ambayo ipo katika utendaji wa mamlaka ya serikali za mitaa, na mwisho wanakuja kutoa taarifa ili tuone maboresho yapi yafanyike, na tunaandaa ripoti kwa ajili ya kupelekea TAMISEMI, wizara mama, kwa ajili ya kufanya maboresho hayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya wenzetu hawa kuajiriwa kwa mara ya kwanza, tukaona kuna umuhimu wa kuendesha mafunzo kwa watendaji wa kata pamoja na maafisa tarafa ili kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao.
Mbali na hilo, pia maafisa hao wametakiwa kuhamasisha amani hasa kipindi hiki cha uchaguzi.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo limefanikiwa kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa makundi mbalimbali, huku kampeni shirikishi ya kutoa elimu kwa jamii zikitajwa kuwa sababu. Taarifa zaidi na Emmanuel Masha kutoka Mwanza.
Akizungumza wakati wa kupokea spika 10 zinazotembea kutoka shirika la SOS, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi la polisi limefanikiwa kupunguza uhalifu unaotokana na ukatili wa kijinsia kwa asilimia 11.46 ikilinganishwa na mwaka jana kwa kipindi cha miezi 7 kuanzia Januari. Aidha, Kamanda Mutafungwa amesema makosa mengine yaliyopungua ni pamoja na wizi wa watoto, ambapo mwaka huu yameripotiwa matukio mawili ikilinganishwa na matukio 5 mwaka jana. Vilevile matukio ya kutupa watoto yamepungua kutoka matukio 12 mwaka jana hadi matukio 7 mwaka huu, ambapo pia matukio ya kulawiti yamepungua kutoka matukio 45 mwaka jana hadi matukio 41 mwaka huu.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana ninyi taasisi ya SOS Children's Village kwa kukubali kuungana nasi katika vita hii ya kuzuia uhalifu katika mkoa wetu. Sasa ninyi mmekuwa ni askari ambao tumeshirikiana vizuri katika kupiga na vita inayohusu makosa ya ukatili kwa wakina mama, ukatili kwa wanaume na ukatili kwa watoto na ukatili kwa members wote kwenye jamii. Makundi yote yanafanyiwa matendo ya kikatili. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania ninawapongeza sana ninyi SOS pamoja na taasisi nyingine zote zisizo za kiserikali kwa kukubali kuungana nasi katika swala hili la uelimishaji kama sehemu mojawapo ya kuzuia ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto na ukatili kwa wanaume.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa miradi ya shirika la SOS Bi Elizabeth Swai amesema kuwa shirika hilo linashughulikia watoto waliopoteza malezi na walio katika hatari ya kupoteza malezi. Limetoa msaada wa spika 10 zinazotembea, vibao vyenye ujumbe mbalimbali na mabango 4, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 18. Lengo kuu la msaada huo ni kuendeleza elimu kwa jamii na familia.
Ili kuendeleza kampeni hii ya ulinzi na usalama wa mtoto, shirika limetoa vifaa vya kuwezesha kampeni iendelee kufanyika kwenye mashule na kwenye maeneo ambako kuna mikusanyiko, ambako tumetoa spika 10 ambazo hizi zina na maiki zake. Tumetoa vibao ambavyo vina jumbe mbalimbali ambavyo vitakuwa mashuleni, vibao 70. Lakini pia tumetengeneza bana ambazo zitawezesha pia maafisa wa polisi wanapokuwa wanaenda kutoa jumbe wataweza kutembea nazo, bana 4. Gharama ya vifaa vyote hivi ambavyo tumetoa ni milioni 14, lakini kwenye ile kampeni tulitoa milioni 4 kuwezesha kampeni ambako tulikuwa tunatoa hela ya mafuta na maandalizi ya kampeni. Kwa jumla kabisa ya kampeni hii na mpaka leo tulivyofanya kabidhiano ni milioni 18 shilingi za Kitanzania.
Naye kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mwanza Godrava Landala amesema kampeni iliyozinduliwa na Kamanda Mutafungwa imeleta mafanikio makubwa, kwani imesaidia kuibua matukio mengi ya ukatili yaliyokuwa yanafichwa.
Kampeni ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa RPC tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2025 imeleta mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Mwanza kwa sababu imesababishia kuweza kuibua matukio mengi ya kikatili ambayo yalikuwa pengine hayajaibuliwa, yameibuliwa, lakini pia yameweza kufanyiwa ufumbuzi. Mengine yapo katika vyombo vya kisheria kwa sababu tayari yameshapatikana, lakini mengine yameweza kumalizwa katika kampeni hii. Na mpaka hivi sasa kampeni ile imeleta hamasa kwenye jamii kwa sababu elimu imetolewa na wananchi wameelewa hata wapi wanaweza kwenda kuripoti matukio yanapojitokeza.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Tanzania imezindua rasmi zoezi la utafiti kwa ajili ya kujua pombe haramu ili kubaini athari zitokanazo na pombe hiyo ikiwemo katika biashara, afya na uchumi, huku serikali ikiwataka watendaji na wenye viti kushirikiana na mamlaka husika kubaini soko na viwanda vya pombe haramu. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi huo unaofanywa na shirikisho la wenye viwanda nchini CTI kwa kushirikiana na kampuni za pombe nchini, mchumi kutoka Wizara ya Fedha Filipo Michael amesema pombe hizo zimekuwa na athari kubwa katika uchumi pamoja na afya ya wananchi, hivyo utafiti huo utasaidia kudhibiti na kupunguza ama kutokomeza pombe hizo.
Lakini swala lingine pia linaleta hasara za kifedha kwa kampuni hizi kwa sababu wanatumia brand za kampuni kujinufaisha wao. Let's say unatumia chupa ya maji sasa hivi au chupa ya pombe fulani yoyote.
Unapochukua pombe feki, maanake mimi kama mteja nafahamu kwamba nanufaisha kampuni ile, lakini ile kampuni unakuta hainufaiki zaidi ya ile pesa inaingia kwangu. Kwa hiyo kampuni pia inakuwa inapoteza pesa, lakini pia inapoteza pia biashara, kwa sababu zile pombe zinakuwa ziko substandard, ziko chini ya kiwango.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Sadi Mtambule akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka viongozi wa ngazi za chini ikiwemo wenye viti na watendaji kushirikiana na mamlaka husika katika kubaini masoko na maeneo ya kuzalisha pombe hizo ili kukabiliana na pombe haramu.
Na niwaambie tu wana Kinondoni wenzangu na wana Dar es Salaam, tuache matumizi ya pombe haramu. Madhara yake kiafya ni makubwa. Ukienda hospitali ya moyo pale ya JKCI, vijana ambao walipaswa wawe na afya njema sasa hivi wanahangaika na magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo ambazo zimeshindwa kufanya kazi, zinatokana pia na matumizi ya pombe hizi haramu. Na wale wote wanaozalisha pombe haramu hatutaacha kuwafuatilia, na mnajulikana na wananchi wanaendelea kutupatia taarifa. Acheni mara moja uzalishaji wa pombe haramu, ziwe gongo, ziwe na pombe hizi zingine, na kuzipaki kwa majina ya makampuni mengine. Tukiwabaini tu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuharibu kabisa hizo mitambo pamoja na hizo pombe zenyewe na pamoja na kuwapeleka mahakamani.
Naye Ana Kimaro, afisa sera kutoka CTI, pamoja na Timos Novatus kutoka kampuni ya bia Serengeti wamesema uwepo wa soko la pombe haramu nchini umeathiri pakubwa biashara na kushusha imani ya wateja katika vinywaji vya pombe. Hivyo hatua ya kufanya utafiti huo na kuchukua hatua italeta uimara wa soko la pombe.
Kama shirikisho la viwanda tunatamani kuona watu, afya za watu zinajaliwa, tunatamani kuona mapato ya nchi yanajaliwa, na pia tunatamani kuona viwanda ambavyo vimewekeza ndani ya nchi vinaweza kukua na kuongezeka, na pia vinaweza kuajiri watu na pombe ambayo inatengenezwa katika viwanda hivyo na vinanywewa katika nchi vinakidhi vigezo na vinasaidia katika kulinda afya za mlaji. Kwa hiyo wito wetu kama shirikisho la viwanda, tunaomba ushirikiano wa pamoja katika kutokomeza suala zima la unywaji haramu wa pombe na kuweza kusaidia kuweza kulinda afya ya nchi kwa ustawi wa nchi yetu na pia kwa ustawi wa afya za wananchi wetu na pia kulinda uchumi wa nchi na viwanda vyetu tulivyoviwekeza hapa nchini.
Kampuni za wazalishaji pombe tunaungana na CTI katika kuhakikisha tunapata data ambazo zitatusaidia katika tafiti mbalimbali na policy mbalimbali serikalini ili kuweza kutusaidia kufanya maamuzi yanayohusiana na pombe haramu, hasa katika madhara ambayo tunayapata ya sekta binafsi. Kwanza, wateja kukosa imani na sisi, kwa sababu baadhi ya pombe zinakuwa wakinywa pombe ambazo ni haramu wanashindwa kutofautisha ipi ni halali na ipi ni sawa. Lakini pia inatupotezea mapato. Wateja wengi wanaenda kununua pombe ambazo ni za bei ndogo ambazo zina madhara kwa afya yao, ambayo pia ni tatizo kwa upande wa serikali. Serikali inapoteza rasilimali pesa katika kutibu watu ambao wangekuwa ni nguvu kwa taifa letu.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Wajawazito wameshauriwa kwenda kliniki mapema wakati wanapogundua wamepata ujauzito ili kujikinga na madhara mbalimbali yatokanayo na uzazi. Amini Nyaungo ana undani wa taarifa hiyo kutoka Singida.
Hayo ameongea daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi wa hospitali ya rufaa ya Mandewa mkoani Singida, Dr. Paul Ndeki amezungumzia juu ya umuhimu wa kuhudhuria kliniki mapema.
Binafsi ningependa kuwakumbusha wa mama wajawazito, lakini pia familia ambazo zina mama wajawazito umuhimu wa kuhudhuria kliniki mapema ili waweze kugundulika kama watakuwa na vidokezo vya hatari mapema. Lengo la kufanya hivyo ni ili kuendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndaki amewashauri mama wajawazito wanapokuwa wagonjwa wapate ushauri wa madaktari katika matumizi ya dawa wanaotakiwa kutumia.
Usitumie dawa yoyote. Kwa hiyo pindi ambapo unapojisikia una maumivu au una kitu chochote ambacho kinakusumbua cha kiafya, basi ni vyema ukaenda hospitali au kwenye kituo chochote cha kutolea huduma, kwa sababu ukitumia dawa yoyote ile, kuna baadhi ya dawa haziruhusiwi kwa mama mjamzito kutumia. Kwa hiyo zinaweza zikasababisha aidha wewe ukapata shida au ukapoteza ujauzito ulionao. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza, unapopata shida basi jitahidi kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma kilichopo karibu na wewe.
Kwa upande wa muuguzi mkuu wa mkoa wa Singida, Hayasiut Alute, ameeleza mikakati ya mkoa juu ya kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Kwanza kabisa, mkakati wa kwanza ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu tumekutana na mambo mengi, tumekutana na jamii ambayo wanachelewa kufika kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwanza kupata huduma, lakini pia kina mama wa kuchelewa kufika kwenye vituo kwa ajili ya kuanza kliniki mapema kabla ya wiki zile 12 za wanapokuwa wajawazito. Lakini mkakati mwingine pia tunatamani akina mama hawa watambuliwe kwenye maeneo yao ya ukazi, watambuliwe na watendaji. Watendaji wakiwatambua hawa akina mama, basi watawasaidia kufika kwenye vituo mapema, aidha kuanza kliniki au kufika kwa ajili ya kupata huduma za uzazi, lakini pia hata kwa watoto kuwaleta kliniki.
Mratibu wa afya ya uzazi na mtoto wa mkoa wa Singida, Caroline Linja, amesema kuwa wananchi wafike katika vituo vya afya.
Kwa hivyo mimi niwaombe wananchi wote kwa ujumla tutumie vituo vyetu vya afya, hospitali na tuweze kupata huduma ambazo zinaweza kupunguza vifo vya akina mama na watoto wachanga.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.